Lakini na mimi pia nimepanga. Itakuwa hivi hivi.
Kukurukakara na mihemuko ya siasa endelea kuzua taharuki miongoni mwa Wakenya na baadhi ya wanasiasa nchini. Kufuatia usemi wake Rais Ruto kule Homa Bay akiwahakikishia Wakenya kuwa hangewezwa na wapinzani wake katika uchaguzi.
Si mimi niliwaambia ya kwamba wale majamaa hawawezi kuniweza? Si niliwaambia?
Kulingana na safari yake Rais Ruto kule Homa Bay alikusudiwa kuleta amani kama njia ya kuomba Wakenya wote kukubaliana matokeo ya uchaguzi wa 2022 na kuweka kando tofauti zao za kisiasa, huku kejeli kipana kinaya kulizidi jukwaa lao baada ya naibu wake Rigathi Gachagua almaarufu Riggy G kumpigia upatu kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga na kuahidi mambo mengi atakayofanyiwa na serikali ikiwemo ulinzi.
Magari yake, usalama wake, mambo yake yote Rais William Ruto amepanga.
Kauli hii ni miongoni tu mwa kauli ambazo Rais William Samoei Ruto amekuwa akizitoa, ikizingatiwa kwamba uhusiano wake na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta unaonekana kuwa na udhabiti, kwani alimpa rais huyo mstaafu ndege za serikali kufanyia kazi ya kibinafsi ya kuleta amani katika demokrasia ya Kongo, huku rais huyo mstaafu akitangaza kuondoka Azimio na kumwachia Odinga kama mwenyekiti wa muungano huo wa Azimio. Vita vya kibaridi vinaendelea kunoga katika muungano huo wa upinzani wa Azimio, huku mwenyekiti wa Wiper Kalonzo Musyoka na kinara wa ODM Raila Amolo Odinga wote wakionyesha nia kuwania urais mwaka wa 2027.
When the audit results are known, then Kenyans will be at peace. Lived through three stolen elections: 2013, 2017, and now 2022. It's a fact. Therefore, Apostle, please pray for me to get out of prison.
Mapema Januari mwezi huu, Rais Ruto alipinga vikali madai kwamba ana malengo ya kubadili katiba ili kummenyea Odinga nafasi serikalini. Wengi wa Kenya wanajiuliza, je, nini huja baada ya msamaha? Si handisheki au kipenda makubaliano? Inadaiwa pia vile vile kwamba kiongozi huyu wa nchi ya Kenya anafanya maendeleo katika ngome ya Odinga kama mtego wa kuwanasa wafuasi wa Odinga na kuhakikisha mwaka wa 2027 mambo yatakuwa mepesi.
Tukizoeana tufanye maendeleo pale mbele, mtatupatia mzuri.
Ni kweli kwamba rais anajua vizuri kwamba ngome hiyo ya Odinga ni tishio na huenda kama inavyodaiwa alikuwa na ripoti ya moja kwa moja kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kujua kwamba ngome hiyo ni hatari. Baada ya utovu wa nidhamu ulioonyeshwa na baadhi ya viongozi katika serikali ya Ruto huko Kericho, ni ishara tosha ya viongozi wasiokubaliana na linaturejesha moja kwa moja katika usemi wa wanasiasa hapa nchini kuwa hakuna amani pasipo na haki.
Economy will always go down because the economy of a state is controlled by the political activities of that state.
Huku taarifa za Rais Ruto kumwomba msamaha Miguna Miguna aliyefurushwa nchini mwaka 2018 kufuatia hatua yake ya kumwapisha Odinga kama rais wa wananchi, naibu wa rais Rigathi Gachagua anazidi kuwa katika hali ya hatari ya kupoteza umaarufu wa mwaka wa 2027 baada ya kupewa jukumu la kusafisha mito jijini Nairobi. Inafikiwa kwamba mji wa Nairobi una vigogo ambao wamejenga makazi ya kifahari karibu na mito, swala linalozua utatanishi kuwa huenda agongane na vigogo hao ikizingatiwa ni amri ya Rais Ruto. Rais kwa upande wake alikashifu hatua hii.
Naona kuna watu wengine wanaendesha propaganda ati nimempatia hiyo kazi, ati ndio yeye, ati ni mtego, ati ndio yeye aanguke. Kwani huyu deputy president akianguka mimi nitakuwa nasimama?
Emmanuel Wekesa, Mtazamo wa Dira.